Unapoingia kanisani unasikiliza mahubiri huku umekalia mgongo, maana yake wewe unajiandaa kulala, sawa sawa.
Ndio.
Au mwalimu anahubiri, umtazame umeinamisha kichwa chini, yani body language yako haitoi ujumbe mzuri kwa yule ambaye yuko mbele yako. Hebu chukulia mfano watu wakienda kwenye michezo ya mipira, sijui kama waga unaona attention zao, yaani mtu amekodoa macho mpaka na midadi yani, Unaona kabisa huyu kahaba kaingia ndani ya TV tayari yani. Anakuwa kama yuko kwenye uwanja Ulaya, lakini kumbe yuko Mbagala. Lakini unaweza kuona ule usikivu wake, umakini wake na kadhalika.
Usikivu.
Sisi waamini wengi wakiwa kanisani, kuna wengine wanachati, kuna wengine wanapokea simu kanisani, yuko kwenye ibada za kucheki na kadhalika, lakini unaona huyu mtu anapoteza nini? Usikivu. Waberoya walikuwa na usikivu wa kipekee sana.
Amina.
Hakuna kitu kinachomtia moyo mhubiri au mwalimu kuwa na watu wenye mwitikio mzuri mbele yake. Hilo jambo linamtia moyo mwalimu ili aendelee kufundisha kwa nguvu zaidi. Kwa hiyo tunapoingia makanisani mwetu, hebu tukae ule mkao ambao utamtia moyo yule ambao yupo mbele yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa Wathesalonike na Waberoya walikuwa tofauti. Na tabia za Wathesalonike nilikuwa najaribu kufanya utafiti. Wao walikuwa wanapenda utamaduni wao Wathesalonike, lakini pia hawakutaka kumsikia mtu yeyote ambaye alikuwa na mawazo tofauti na utamaduni wao. Na kama wewe ungeibuka kati yao, wangelikutazama wewe kama adui. Na ndo jinsi walivyomuona Mtume Paulo. Kwa nini? Walibaki na utamaduni wao na udini wao, hawakutaka kusikia kitu kipya. Katika maisha, toa au fungua mlango wa kupokea mambo mapya.
Amina.
Na kwa kadri unavyopokea vitu vipya, unaifanya akili yako iwe na afya.
Amen.
Amen. Unajua kuna akili zenye afya na kuna akili ambazo hazina afya.
Mm.
Akili yako inapokuwa na afya, inakuwa na uwezo wa kufikiri vizuri, kushika mambo vizuri na kuelewa vizuri.
Amina. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa akili yako ili iwe na afya inahitaji kupokea vitu vipya kila wakati. Vitu vipya. Na ndio maana mtu asiyejifunza wengi wanakuwa na akili mgando. Yaani akili zao zinakuwa kama sio akili yani, lakini ni akili. Kwa nini? Kwa sababu anaona hahitaji kujifunza tena. Huwa nasema unapokoma kujifunza unakoma kuishi. Unakoma, yani unapokoma kujifunza unaanza kufa polepole. Polepole. Yaani kujifunza ni mtindo wa maisha. Nilikuwa namsikiliza mtafiti mmoja alikuwa anasema kama ukipata neema ya kusoma mpaka labda degree mfano, alafu baada ya kumaliza ukakaa tu usijiendeleze, anasema baada ya miaka 3 utakuwa na ufahamu wa level ya mtu wa certificate. Na akasema baada ya miaka 10 utakuwa na ufahamu wa mtu aliyeshia la 7. Yaani kadri unavyokoma kujifunza hauendi juu, unashuka chini. Kwa hiyo kujifunza ni mtindo wa maisha.
Amen.
Na matarajio yetu unapoendelea kujifunza, tunatamani uendelee kuwa mtu bora zaidi.
Amina.
Kwa nini? Kwa sababu unajifunza. Na kujifunza ni zaidi ya kuandika notes, kujifunza ni kubadilika. Kwa hiyo unapopokea kweli, hebu toa nafasi hizo kweli ziweze kubadilisha maisha yako, fikra zako pamoja na mtazamo wako. Kwa hiyo tusiwe kama Wathesalonike.
Amina.
Yaani Mberoya, hebu uwe tofauti.
Amina.
Hata kama ungeenda sehemu kama huyu aliyeingia hapa ni Mberoya.
Amen.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tulikuwa na mshirika mmoja pale Geita, alitoka pale akaenda kwenye kijiji fulani. Alipofika kule Jumapili akaingia kanisani. Sasa mwalimu alikuwa anafundisha masomo ya asubuhi, alikuwa kama naye pia ufahamu wake ulikuwa chini. Sasa yakija maswali mchungaji hajibu, mwalimu naye pia hawezi kujibu. Sasa yeye akawa ndo anayejibu maswali yote kwenye kipindi kile. Walipomaliza ibada akamwambia, kwani wewe unasali wapi? Akamwambia mimi nasali Beroya.
Amen.
Na yule pastor akamwambia itabidi siku moja nije huko Beroya. Kwa hiyo haujaenda chuo? Sema mimi sijaenda chuo, ila chuo ni mafundisho tu ya Beroya.
Amina.
Akasema sisi ndo wale wachunguza maandiko. Kwa hiyo yani unajaribu kumuona mtu ana maarifa, ana ufahamu.
Amen.
Sasa kwenye zile sifa ambazo Waberoya walikuwa nazo, sifa ya kwanza kabisa walikuwa ni waungwana zaidi. Hebu sema waungwana zaidi.
Waungwana zaidi.
Uungwana wao ulitokana na kukubali kwao neno la Mungu kwa hiari, lakini pia kwa shauku, tofauti na Wathesalonike ambao wao waligeuka kwa maadui wa Mtume Paulo na wakaanza kuhatarisha usalama wake pamoja na timu yake, lakini hao walikuwa waungwana. Sasa nimejaribu kuangalia kwenye kamusi kadhaa ili neno waungwana. Kuna mambo kadhaa yanayotafsiri maana ya kuwa muungwana. Maana ya kwanza waungwana ni watu wenye sifa, wenye nia njema. Yaani unapoona huyu mtu ni muungwana, maana yake ana nia njema. Napozungumzia kuwa na nia njema ni kinyume cha kuwa na nia mbaya. Kwa hiyo Waberoya ni watu wenye nia njema. Lazima tuwe na nia njema na makanisa yetu, tuwe na nia njema na viongozi wetu, tuwe na nia njema na maono ya Beroya.
Amen. Amen.
Yaani yanapoenda mbele iwe ni furaha yetu.
Mm.
Na yanapofikia mahali hayaendi vizuri, hebu jisikie vibaya. Lakini pia naomba uelewe kuwa Mungu hakukuleta Beroya kwa ajali.
Amina.
Alijua utakuwepo Beroya na alijua uwepo wako Beroya utatoa mchango wa kuyasaidia maono ya Beroya kuweza kwenda mbele.
Amen.
Nataka niwaeleze hivi, Mimi kama Ezekiel siwezi kuwa na kila kitu kinachohitajika kuifanya Beroya iweze kuwa bora.
Amina.
Lakini ubora wa Beroya unahitaji michango yetu sisi wana Beroya.
Amen. Amina.
Kwa hiyo ukiwa na wazo lolote zuri kwa ajili ya Beroya, lilete.
Amina. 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 Amina.
Tutalifanyia kazi.
Amen.
Ukiwa na ushauri wowote kwa ajili ya Beroya, ulete.
Amina.
Tutaufanyia kazi.
Hallelujah.
Usiongelee pembeni, ulete.
Amina.
Jamani, anayeongea mbele yako huwezi kumtenganisha na Beroya. Yaani unapotaja Beroya maana yake unanitaja mimi.
Amina. Nakuta Amina.
Kwa nini? Nimekuwa sehemu ya uanzishwaji wa haya maono ya Beroya.
Amen.
Na moyo wetu ni kuona maono haya yakiendelea mbele. Kwa hiyo Waberoya ni watu wenye nia njema.
Oh my God.
Unapokuwa kanisani kwako uwe na nia njema. Unapokuwa kwenye huduma uwe na nia njema. Na hiyo ndio tafsiri ya kwanza ya waungwana. Lakini ya pili, waungwana ni watu wakarimu. Sasa ukarimu ni kinyume cha kuwa mchoyo. Na Beroya hapa huwa kuna kula, lakini kuna kujifunza na kuna kutumika.
Amina. Yes. Tumika.
Yaani kula Beroya ni jambo la kawaida.
Amina.
Nakumbuka miaka ya nyuma hapa, ilikuwa ibada ikiisha napata wachungaji wageni wawili, watatu, wanne. Wanajua tu ikiisha ibada Beroya huwa kuna msosi.
Amina.
Na wengine walikuwa paka wanakuja na pilipili yani. Yaani wanatupunguzia kazi.
Hey. Kupewa na pilipili.
Ana koti lake mshaka mezani anachoma pilipili yake anapata. Wanajua kama Beroya yani kula, yani ukija na pilipili.
Amen.
Kwa hiyo Waberoya huwa ni wakarimu.
Ndio.
Kwa hiyo ukiwa Beroya ukawa mchoyo, nitakuuliza wewe kwani ni wa kizazi kipi?
Mchoyo. Kizazi gani wewe?
Wewe ni Mthesalonike au ni Mberoya? Labda ni Mthesalonike basi. Waberoya ni wakarimu.
Amina.
Lakini tafsiri nyingine inayohusu watu waungwana ni watu wenye tabia njema. Ni watu wenye tabia njema. Kwa hiyo mtu mungwana maana huyu ana tabia njema. Nataka niseme hivi, tunapookolewa tunatolewa kwenye mazingira mbalimbali. Tabia zetu haziwezi kufanana.
Ndio.
Malezi yetu yako tofauti, makuzi yetu yako tofauti. Lakini tunapokuja pamoja, hebu tulipe nafasi neno la Mungu kuweza kupruni tabia zetu, kutengeneza tabia zetu.
Amen. Amen.
Tukubali mabadiliko.
Amina.
Usiseme mimi ni wa hivi hivi, hapana. Hebu mpe nafasi Mungu ya kubadilisha maisha yako.
Amen.
Na njia pekee ambayo Mungu anaitumia ili kubadilisha maisha yako na yangu, huwa anatumia neno.
Amina.
Maana yake neno likikushindwa, tunasema Mungu amekushindwa. Lipe nafasi neno, libadilishe tabia yako.
Amina.
Waberoya ni watu wenye tabia njema. Kuwa na tabia njema ni kinyume cha kuwa na tabia mbaya.
Mbaya.
Lakini pia tafsiri nyingine ya watu waungwana ni watu wenye moyo ulio wazi. Yaani Waberoya ni watu walio na moyo ambao uko wazi. Unapoingia Beroya na kuwa sehemu ya Beroya, hebu acha moyo wako uwe wazi. Una jambo lolote la kuzungumza, la kushauri, moyo wako uweke wazi.
Amina.
Tutakaa, tutazungumza, tutaelewana tu.
Amen. Amen.
Kama msingi wetu ni Biblia, tutaelewana tu. Labda kama unatumia kitabu cha Mwenyezi Mungu, lakini kama ni Biblia, mimi naamini tutaelewana tu.
Amen.
Amina.